Peter Shalulile mbali ya kwamba ufanisi aliokuwa nao Young Africans wamekwenda kuongeza idadi ya magoli katika safu yao ya ushambuliaji. Tunafahamu kabisa kwamba Young Africans ndio klabu ambayo inaongoza kwa kuweza kutengeneza nafasi nyingi sana, wana create chances za kutosha, lakini pia ndio timu ambayo inaongoza kwa kufunga magoli mengi hususan kwenye ligi yetu ya ndani. Ukienda kwenye michuano ya Kafu msimu uliopita hawakuenda robo fainali, lakini ndio ambao waliweza kuwa na chances nyingi created, lakini hawakuweza kuconvert kuweza kuwa mabao. Kwa hiyo waligundua tuna uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi, lakini kwenye finishing tumekuwa tukipata wakati mgumu, na ndio maana safari hii ukiangalia wameweza kuleta maingizo makubwa katika eneo la mwisho. Sheikh Ibrahima Toure, bonge moja la striker Mfaransa, yuko ndani ya Young Africans. Haijatosha, wamemleta na Peter Shalulile. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba wamekwenda kuweka idadi kubwa sana ya magoli katika eneo la mwisho. Peter Shalulile ndio mfungaji wa muda wote ndani ya Mamelodi Sundowns. Ameitumikia Mamelodi Sundowns kwa muda wa miaka 6. Amecheza mechi 228. Katika mechi 228 amefunga magoli 107 official goal katika official tournament amefunga magoli 107. Ukija ukijumlisha na magoli katika tournament zingine ambazo haziko official yanafika magoli 136. What a player, what a forward, what a signing! Hicho ndo ambacho unaweza ukakisema kwamba Peter Shalulile ameweza kuingia kwenye kikosi cha Young Africans akaenda kuongeza value kubwa zaidi. Kumbuka ukichukua Hussein Zakwena, ukimchukua Sheikh Ibrahima Toure, magoli yao yanafika 50 kwenye kuhusika, kwa sababu ukija kwa Ibrahima Toure ameweza kuhusika kwenye I mean nikimchukua Albert Changwanda, ukimchukua na Sheikh Ibrahima Toure magoli yao yanafika 50, kwa maana ya kwamba ukimchukua tu Ibrahima peke yake magoli 19, assist 5, jumla magoli 24. Wakati huu mwenzake mwingine amehusika kwenye magoli 26. Kwa hiyo ukija kuyajumlisha magoli 50, magoli 50 yaleta kwenye magoli 107. Kwa hiyo unakwenda kuona kwamba Young Africans katika eneo la mwisho wamekwenda kuongeza idadi kubwa sana ya magoli. Peter Shalulile anafunga kwa miguu, anafunga kwa kasi, anafunga kwa kichwa, anakimbia, anarukaruka kama swala. Yaani akifunga ana ile champu yake ile tunakwenda kuishuhudia Benjamin Mkapa, Chamazi, Meja Isamuhyo, tukifika pale Arusha Amri Abeid, tukienda Sokoine. Yaani yule ambao alikuwa anaishia kumuona kwenye kafu sasa hivi wataenda kumuona kwenye NBC Premier League. Sasa hapa Yanga inabidi wawekewe limit kwamba bwana, usajili huu mnaufanya kwa ajili ya NBC au mnaufanya kwa ajili ya kafu? Lakini kama kwa ajili ya kafu, maana yake kwamba watakwenda kushuhudia mambo mengi katika viwanja ambavyo ilikuwa ni nadra kumuona akicheza pale Sheikh Amri Abeid, akicheza CCM Kirumba Mwanza, akicheza Lake Tanganyika. Peter Shalulile for the first time anakwenda kucheza viwanja hivyo akiwa ameletwa na Engineer Hersi Said. What a signing, what a player.
Yeah.
Yes.
Okay, na ukiangalia huyu Peter Shalulile ni mchezaji ambaye anafahamiana vizuri sana na kocha Manqoba Mngqithi. Amekuja ndani ya Yanga Africans akimkuta kocha ambaye anafahamiana. Pengine ni faida gani inaenda kupatikana kwa kocha? Ukiangalia na huyu mchezaji pia ni mtu ambaye anatoa fursa kwa wachezaji wafunge. Nini faida yake?
Of course ni kwamba moja pia ya sababu na kishawishi kikubwa kilichomfanya Peter Shalulile kuweza kukubali kuingia ndani ya viunga vya Young Africans ikiwemo pia uwepo wa kocha huyu. Huyu kocha pia naye amekuwa ushawishi mkubwa kwa Peter Shalulile kuamini kwamba yuko sehemu salama, kwa sababu wameshaishi kwenye dressing room pamoja, wamefanya mazoezi pamoja, wamecheza mechi pamoja, wanafahamiana hivi ipasavyo. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu pia ya ushawishi yeye kuja kuingia ndani ya viunga vya Jangwani, na hata yeye mwenyewe binafsi alipofika kocha Manqoba Mngqithi alisema kabisa kwamba mimi nahitaji mtu fulani aweze kufika hapa, ambaye nani? Ni Peter Shalulile. Chenga ya mwili ambayo ilikuwa imefanyika, niliwaambia hapa watazamaji wako kwamba yule Keletso Makgalwa Young Africans walipiga chenga ya mwili kwamba wanamuhitaji Keletso, walimhitaji Keletso wakamuongeza thamani. Simba wakaenda, Simba alipoenda Young Africans wamehamia kwa Peter Shalulile. Ile ilikuwa ni chenga ya mwili, na nilisema hapo mwanzoni nikiwapa kodi hawanielewi, wanakuja wananiattack, lakini ukweli ni kwamba kodi ambayo nilikuwa nimeitoa mwanzo hii yote risiti inarudi kwamba Peter Shalulile is green and yellow na Keletso Makgalwa Young Africans walitumia kama sehemu ya kuweza kupiga chapuo Kumuongezea thamani mchezaji wamchukue. Alafu pia nimekumbuka hata Ali Shabani Kamwe naye aliwahi kusikika akisema kwamba kuna baadhi ya wachezaji tumewaongezea thamani wa upande wa pili wameona wamewachukua, lakini ilikuwa ni shere. Lakini hiyo pia alisema kabla mimi sijaisema, si umenielewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kwa msimu huu Young Africans sajili ambazo wamezifanya ni sajili ambazo zinakwenda kuleta maana kubwa sana na sajili ambazo zinakwenda kuwapa ushindani wa kutosha zaidi, kwa sababu ukiangalia engineer alichokifanya msimu miwili mfululizo anaishia hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. This time nafikiri hawezi kufikiria kuishia awamu ya makundi, anahitaji kusonga mbele zaidi. Na kwa nini atasonga mbele zaidi? Kwa signing ambazo ameweza kuzifanya Engineer Hersi Said.
Kipindi Simba wanamfuatia Peter Shalulile walikuwa wanazungumza kwamba ni mchezaji mzuri sana, lakini baada ya Yanga kuja kuhusika kwamba nao wanamtafuta, wakasema Yanga hawawezi kufanikiwa, Peter Shalulile anahitaji hela nyingi sana. Lakini tumeona sasa hivi baada ya kumchukua Young Africans kwa kumtambulisha, wanasema ni mchezaji mzee, hawezi kuwasaidia Young Africans. Labda kwa kweli unazungumzaje?
Sisi watoto ambao hatukuzaliwa 2000 tuna kitabu fulani tulikisomaga shule ya msingi, anasema kwamba kujua kusoma. Kuna shairi moja linaitwa la Sungura sizitaki mbichi hizi, karuka tena karuka karuka juu ya mti na matunda akashindwa kuyafikia, akasema sizitaki mbichi hizi baada ya kushindwa. Hiyo bwana, nimegundua kwamba wale wanaosema kwamba hivi Pythagoras unaiapply vipi kwenye maisha, kumbe mwanangu shule kwenye maisha anakuwa applied vizuri kabisa. Ule ushairi wa sungura sizitaki mbichi hizi imekuwa applied katika hii ya Peter Shalulile. Baada ya kumkosa Peter Shalulile, wasema bwana, huyu Peter Shalulile kwanza mzee, Peter Shalulile hivi, Peter Shalulile kashaisha, Peter kwa sababu nini wamemkosa. Kwa hiyo mwandishi wa kile kitabu cha Sungura sizitaki mbichi hizi, bwana, application yake nimeipata. Kwa hiyo hata Pythagoras yenyewe ina apply vizuri tu katika maisha. Umeona vizuri pi d, wanakuambia pi d ni sawa sana kutafuta mzingo wa duara. Basi kumbe hata kwenye maisha ya kawaida pia inaweza kupatikana, ukafanya mzunguko wako ukaja kujua kabisa kwamba bwana, nimetumia diameter kiasi fulani, kwa hiyo circumference itakuwa kiasi fulani, kwa hiyo itakuwa mzunguko wa kiasi fulani. Kwa hiyo kwenye maisha inakuwa applied. Kwa hiyo elimu pia inasaidia. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikakijibu kwa urahisi ni kwamba sizitaki mbichi hizi imekuwa applied, kwamba wao baada ya kukosa wanasema Peter Shalulile ni mzee, lakini Peter Shalulile mzee amezaliwa mwaka gani? Mwaka 1993, tarehe ngapi? Tarehe 23 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Ana miaka 32, soon anakwenda miaka 33. Miaka 33 kwa mtu mweusi ni miaka ambayo ipo applicable kabisa katika kucheza mpira, kwa sababu wazungu wenyewe ambao tunasema ni delicate people wanaweza kuperform hata wakiwa na miaka 40. Lionel Messi miaka 39, mchezaji wa kutumainiwa pale nchini Argentina, na anaimbwa kweli kweli, na watu wanalalamika kwa nini hajakuwa MVP wa michuano ya kombe la dunia, lakini ni mzee, si umeelewa vizuri. Haya, ukija kumwangalia Cristiano Ronaldo miaka 40, ni mchezaji wa kutumainiwa Al Nassr, mchezaji wa kutumainiwa taifa lake la Ureno, ni mzungu huyu. Itakuwa sembuse kwa mtu mweusi? Yaani mtu mweusi miaka 30, ndugu yangu, ni sawa na miaka 23. Yaani miaka 30 ya mtu mweusi ni kama ana miaka 23. Na ndio maana hata ukija kuangalia katika biashara ya utumwa, wazungu walikuwa wanawatumia watu weusi kwa sababu watu weusi ni ngozi ngumu. Sisi watu weusi tunaishi katika mazingira yoyote yale, katika atmosphere yoyote, hali ya hewa yoyote. Kwa hiyo sisi Mungu ametubariki katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa Peter Shalulile miaka 33 kuja kuitumikia Young Africans, Young Africans hajapoteza hata kidogo. Wanakwenda kuadi idadi ya magoli, wanakwenda kuadi experience, wanakwenda kuadi exposure. Wakiwa kwenye chumba cha dressing room, Peter Shalulile anakwenda kuambia bwana, leo tunaenda kucheza mechi ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Mpinzani wetu wa mbele ni huyu hapa. Huyu mpinzani wetu tunamuingia katika approach ya hii. Kwa sababu gani? Anarudia kwenye vitabu vyake, anafungua ukurasa wa 176 alipokuwa akicheza Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hapa Rulani Mokwena alituambia wewe simama hapa, Jobu akisimama pale, wewe utaruka hapa, na ndio maana tuliweza kuwakaba. Tulivyokuja Benjamin Mkapa hamkupata goli, mlivyokuja huku Pretoria hamkupata goli, tukaenda penalti tukapita, tukaenda hatua nusu fainali, tukaenda kukutana na Esperance de Tunis nusu fainali. Tulipokutana na Esperance de Tunis tulipiga hivi tukapiga hivi tukapiga hivi tukapiga hivi, huyu alisimama hapa, wakasimama hapa, wakasimama hapa, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba yeye ana evidence ya kuweza kuwaambia na ana reference ya kwenda kuwaambia wachezaji wakiwa dressing room, wakiwa kwenye training session, ana evidence na ana reference ya kuwaambia.
Oya Jobu njoo, Baka njoo bwana, naenda kutana na mpinzani wa aina fulani bwana, ile pale huwa inakuwa moja, inakuwa mbili, inakuwa tatu. Umeelewa vizuri? Anaweza kwenda hata kwa mtu wa video analyst, special video analyst bwana, tunaenda kukutana na mpinzani wa aina fulani bwana, fulani umempitia yule, ah, fulani, kwa sababu ashakutana nao mara nyingi, kwa hiyo nikampitia, basi mpitie yule jamaa, kwa sababu tayari ana reference, tayari ana experience. Kwa hiyo Young Africans wameenda kuongeza kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya kuapply kwenye kiwanja. Watu wanashindwa kuelewa hilo. Yaani watu tusiangalie tu kwamba amepiga pasi, amekimbia, amedribble, amefunga. No, kuna zaidi ya hapo. Young Africans wana school soccer. Yanga school soccer. Yanga school soccer, siku yule Peter Shalulile akiamua kwenda kwenye darasa la watoto ambao wanafundishwa mpira ndani ya Young Africans, akifika pale hawezi kuongea from nowhere. Peter Shalulile ndugu yangu, huwezi kumfananisha na Ladack Chasambi. Ladack Chasambi huwezi kumfananisha na Peter Shalulile. Peter Shalulile huwezi kumfananisha na Mwanengo. Umeelewa vizuri? Huwezi kumfananisha hata na Chuga, ingawa Chuga amekulia kwenye maisha ya soka, ameenda academy, amefundishwa vizuri Fountain Gate pale, lakini exposure yake haiwezi kuwa sawa sawa na Peter Shalulile. Kwa hiyo Young Africans wanatengeneza kitu ambacho from the grassroots to the senior team kinakuwa kinaongea lugha hii moja. Kwa hiyo kwa staili ambayo wamefanya Young Africans ni bonge moja la project, ni bonge moja la usajili. Wanacheza lini kwani wao kwa wao? Hilo ndio swala la kujiuliza.
Steve Mapunda, hivi Young Africans kutoshiriki katika mashindano ya CECAFA kuna faida anaenda kuipata au kapoteza kitu cha maana?
Of course, kitu ambacho mimi niliwahi kukisema mapema sana nikasema kwamba Young Africans sasa hivi ni package ambayo wachambuzi wengi, watu wa media wengi, imekuwa ni sehemu ya kujipatia ugali, sehemu ya kujipatia chakula, kwa sababu imekuwa ni kitu ambacho ukikizungumzia kinakwenda viral. Young Africans ukiangalia tu kila tukio kwao ni sio jambo dogo. Kila tukio kwanza kufanya paredi ni wao ambao wameimplement kufanya paredi kwa namna ya tofauti na kuwa tukio la tofauti. Paredi tu la kushangilia ubingwa hapa Tanzania, wao ndio wa kwanza kuweza kufanya kitu cha namna hiyo. Sio, umeelewa vizuri? Haya, ukija katika eneo lingine la madirisha makubwa ya usajili, Young Africans kila dirisha kubwa la usajili lazima waje na kitu ambacho kitaacha story. Tunaanzia kwa kaka yangu Antonio Nugaz, bonge moja la msemaji, bonge moja la mwanahabari, bonge moja la huyu presenter bwana Antonio Nugaz, wape salamu. Unaikumbuka wape salamu? Ilitembea sana, wape salamu, wape salamu. Wanakuja kina Tuisila Kisinda, wape salamu. Wanakuja kina Tonombe Mkoko, wape salamu. Wakina Shishimbi, wape. Yaani nakwambia Yanga hiyo ilikuwa Yanga ambayo ya omba omba, Yanga ya bakuli, Yanga ya lialia, Yanga wape salamu ilishika hatamu kuliko hata ambaye alikuwa yuko vizuri mtoto wa tajiri. Hiyo wape salamu. Wakatoka hapo haijasaulika, wakaja wewe uogopi, unaikumbuka wewe uogopi? Ikashika hatamu kweli kweli. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba yani hata upande wetu sisi watu wa habari, watu wa uchambuzi, watu wa media, tukizungumzia Young Africans inakuwa inaenda viral. Kwa sababu gani? Wao wenyewe washatengeneza mazingira mazuri ya watu kwenda viral. Umeelewa vizuri? Wape salamu imeenda. Umeelewa vizuri? Imekuja wewe uogopi imeenda. Sasa hivi what a player. Afu what a player ni mtu ambaye ametoka upande wa pili amesema what a player. Wao what a player hawakuichukulia kwamba ameisema mtu wa Simba. Angalia akili kubwa iliyotumika na Young Africans, idara ya habari walivyotumia akili kubwa. Habari ile ile ambayo wao walikuwa wameisema kutoka kwa timu pinzani, what a player, wakasema wao hawajaliona hilo, sisi tumeliona tunaliweka hapa. Wewe cha nini? Sisi tutakipata lini? Umeelewa vizuri? Hiyo ni akili kubwa sana ameweza kutumia. What a player sasa hivi kila sehemu inatumika. Sasa hivi mwana Yanga wote ukimsalimia bwana mambo vipi, what a player, poa. Umeelewa vizuri bwana, umekula, what a player, nitakula baadaye. Yaani what a player imekuwa ya kwanza, alafu nakuja jibu la msingi. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba wamekuwa surprise package ambayo sio kwenye usajili peke yake, hata kwenye namna ya kuwazungumzia. Sasa hiyo unakuja kuihamishia kwenye CECAFA. Ukiangalia CECAFA safari hii inazidi kupunguza mvuto. Kwa sababu gani? Yanga haipo. Huo ndio ukweli, Yanga hayupo. Hata CECAFA pia mvuto wake umekuwa chini. Mimi nakuhakikishia kama Yanga ingekuwa kwenye CECAFA, CECAFA ingeenda viral kuliko ilivyo hivi sasa. Kwa nini? Tunakuja kwenye evidence. Simba katoa suluhu mechi ya kwanza, ulisikia vitu vinazungumzwa huko, Simba amedrop, Simba amefanyaje, au Simba hana timu. Vilizungumzwa tu pale pale vikaishia hapo hapo, lakini ingekuwa Young Africans, hata leo ingekuja kwangu mimi hapa, jambo la kwanza ungeniuliza Simba mechi ya Yanga mechi ya kwanza akatoa sare, Na anakwenda kucheza mechi ya pili na Singida Black Star. Nini kitakachokuja kutokea? Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga imekuwa ni full story, full package. Na ndio maana kwamba hata kwenye CECAFA inakosa mvuto kwa sababu tu kwamba Young Africans haipo. Nenda Toyota Cup, Toyota Cup ipo miaka yote wanafanya South Africa, lakini msimu ambao Young Africans alikwenda akacheza na Augsburg, afu pia akaja akacheza fainali na Kaizer Chiefs, ndipo ambapo iliweza kwenda viral zaidi. Nenda msimu ambao ulioisha tu hapa, walipoenda Rwanda kucheza na Rayon Sports, walishinda, walichukua kombe lile, lakini Rayon Sports walifly, walienda viral. Msemaji wa Rayon Sports nakumbuka nilikuwa nazungumza naye, anakuambia kwamba Mapunda, unajua Waafrika huwa tuna tabia sana ya kutokupenda vya kwetu, lakini nyie kwenu mna timu ya Yanga. Hii timu ya Yanga kwetu sisi, Yesu ametufunga kwenye siku yetu maalum, lakini imetusaidia kwenda viral. Tumeenda viral kweli kweli. Sababu gani? Kwa sababu wamecheza na timu ambayo inazungumzika kwenye media, inazungumzika mtandaoni. Kwa hiyo yote katika yote unakwenda kuona kabisa kwamba hata kuto kuwepo kwenye nani, kwenye CECAFA imekuwa ni tatizo kubwa, na hata CECAFA kukosa mvuto.
Simba wanaweza kajutia hili kutokana na ratiba namna ilivyokaa kwa upande wao, wanaweza kajutia kushiriki haya mashindano kwa sababu ukiangalia tarehe 7 ndio fainali, alafu tarehe 8 ni Simba Day, tarehe 12 ni ngao ya jamii.
Kupanga ni kuchagua na kuchagua ni kuamua na kuamua ni kushauriana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ya Yanga walipanga kwamba tumemaliza ligi tukiwa tunaelekea unga, wachezaji wakiwa wamepata majeraha, tunaona Clement Mzize hajacheza msimu mzima, tumemwona Job anaumia katikati ya msimu, tunamwona Pacome Peodoh Zouzoua anamaliza mechi ya mwisho anapata injury kubwa ambayo hata msimu huu anaweza asiwe sehemu ya kuanza kabisa, au anaweza akapumzika moja kwa moja. Umeelewa vizuri? Wakati huo pia kocha amebadilishwa, kocha amekuja mpya, benchi la ufundi lote limebadilika. Tunafanyaje? Young Africans wakaanza kupanga sasa. Walivyopanga wakaja wakaamua kwamba tusiende popote, tukae kwenye training session, tutengeneze timu, tujiandae, tujipange, kwa sababu tunajua kuna ngao ya jamii, tunajua tuna ligi inaanza, tunajua tuna michuano ya kimataifa, tunajua tuna michuano mingine ya ndani. Tutengeneze timu yetu vizuri, tuwe na utulivu, tusiwe na papara. Wameamua, wamechagua. Na Simba kadhalika pia huwezi kuwadharau katika kile ambacho wameamua na kuchagua. Wao waliona kwamba wanaweza, wakaamua wakachagua kwamba sisi tunaweza kwenda kushiriki michuano ya CECAFA, na wakati huo tukaja kucheza ngao ya jamii, na wakati huo pia tukaja tukacheza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kwenye mipango yao sisi hatuwezi kuwaingilia, ila tu ninachoomba isije kaibuka milio, oh, unajua tumecheza fainali, tumecheza Simba Day, sio hatujapumzika, wao walipata muda wa kupumzika. No, mlipanga wenyewe, mlichagua wenyewe, mliamua wenyewe. Na hata ligi ikianza, naomba usiwe na ile hali kwamba mechi ya kwanza ikichezwa, mechi ya pili mpaka dirisha dogo lipite kwanza ili watu waboreshe boreshe kikosi alafu ndio waje kukutana. Hapana, tuna AFCON jamani, tunakumbusha bodi ya ligi tuna AFCON. Mtindo wa kumaliza ligi tumechelewa, alafu tunakuja kukutana na AFCON. Safari hii isiwe hivyo, iwe tofauti. Yes, Shukrani jazila.
Shukrani sana.